Yes, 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 once again tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana yale ambayo yanajiri, yanazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi tunaenda kuangazia masuala mazima ya usajili kuelekea dirisha dogo la usajili. Ni kwamba engineer Hersi amepania kweli kweli kuhakikisha anatengeneza kikosi kinakuwa tishio na kinafanya bora na vyema zaidi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kubwa zaidi, Engineer Hersi anataka kuboresha kikosi chake na kiweze kufanya vizuri na vyema zaidi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba Young Africans yupo kundi A na vilabu kama vile TP Mazembe, MC Alger na Al Hilal ya nchini Sudan. Engineer Hersi ameweka wazi juu ya mashine mpya ambayo inakuja kutokea Azam FC. Nadhani huyu ndiye ambaye amekuwa mwiba kweli kweli, mwiba kabisa kila wakikutana na Dar es Salaam Young Africans katika michezo ya ndani, michuano ya NBC Premier League. Gibril Sillah ambaye ndiye amekuwa mchezaji mwiba kweli kweli kila wakikutana na Young Africans na Azam FC. Na hapo jana mchezaji huyo Gibril Sillah amefanikiwa kuifunga Dar es Salaam Young Africans kwa mara nyingine, takriban mara tatu mfululizo au mara mbili mfululizo Gibril Sillah. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usikose kubonyeza neno subscribe iliyo hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama na kupata habari moto moto, habari ambazo zina ukweli ndani yake, habari ambazo hazina chenga chenga ndani yake. E bwana, ni kwamba Gibril Sillah kutua katika viunga vya Jangwani mwishoni mwa msimu huu au dirisha dogo la usajili kutokana na mchezaji huyo kutaka kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Engineer Hersi ameweka wazi swala hilo baada ya hapo jana mchezaji huyo kuifunga Dar es Salaam Young Africans. Ameweka wazi kabisa juu ya mchezaji huyo, ambapo Azam FC wanapambana kuhakikisha wanamwongeza mkataba mchezaji huyo, lakini mchezaji huyo hayupo tayari kuongeza mkataba katika viunga vya Azam Complex. Lakini pia mchezaji huyo yupo tayari kujiunga na miamba ya Jangwani, kutua Jangwani katika dirisha dogo la usajili au ifikapo mwishoni mwa msimu, kutokana na mkataba wa mchezaji huyo mwishoni mwa msimu utamalizika na wana Azam FC. Hivyo Azam FC wanapambana kuhakikisha wanamwongeza mkataba, lakini mchezaji huyo hayupo tayari, mchezaji huyo ambaye ni raia wa Gambia, Gibril Sillah, mchezaji ambaye ametokea kuwa mwiba mkubwa kweli kweli kila wakikutana na Dar es Salaam Young Africans, mchezaji ambaye ametokea kuwa msumbufu kweli kweli. Gibril Sillah ambaye ana umri wa miaka 25 yupo tayari kujiunga na katika viunga vya Jangwani, na Engineer Hersi ameweka wazi swala hilo, na mchezaji muda wowote kuanzia hivi sasa kuelekea dirisha dogo la usajili anaweza akatambulishwa rasmi kama mchezaji wa Young Africans au katika mwishoni mwa msimu huu. Gibril Sillah ambaye alizaliwa tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 1998, ambaye ana umri wa miaka 25. Gibril Sillah ambaye amevitumikia vilabu kama vile Raja Casablanca, na muda wowote kuanzia hivi sasa anaweza kutambulishwa rasmi au akawekwa rasmi au akawekwa wazi kama mchezaji mpya wa Dar es Salaam Young Africans katika kuvaa uzi wa wananchi Dar es Salaam Young Africans. Engineer anapambana kweli kweli kuhakikisha mwamba huyo anatua Jangwani kutokana na mwamba huyo kuwinwa na vilabu mbalimbali hapa nchini, ambapo Azam FC inapambana kuhakikisha anabaki katika viunga vya Chamazi, lakini pia Simba Sport Club nao hawapo nyuma kwa mchezaji huyo kuhakikisha anatua katika viunga vya Msimbazi, lakini Engineer ameweka msumari mzito kutokana na mchezaji huyo kutaka kuitumikia klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika dirisha dogo la usajili au mwishoni mwa msimu huu. Na kama nilivyokuambia hapo awali kwamba mchezaji huyu Gibril Sillah raia wa Gambia, mkataba wake na Azam FC au kipengele chake na Azam FC au kibarua chake na Azam FC kinamalizika mwishoni mwa msimu huu, na mchezaji huyo hayupo au hana nia yoyote ya kuendelea kubaki katika viunga vya Chamazi kutokana na malengo ya mchezaji huyo kutaka kucheza michuano mikubwa mikubwa, michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na Young Africans of course kwa miaka ya hivi karibuni ametokea kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika, hivyo mchezaji huyo anawiwa kweli kweli kuhakikisha anatua katika viunga vya Jangwani. Na baada ya hapo jana.
Kufunga goli na baada ya mchezo kumalizika ameweka wazi kwamba mimi kama Young Africans wakiwa tayari, basi mimi nipo tayari kujiunga katika mitaa ya Twiga na Jangwani ifikapo mwishoni mwa msimu au dirisha dogo la usajili. Gibril Sillah ambaye ametokea kuwa mwiba mzito, mwiba mkubwa, mwiba hatari kwelikweli kila wakikutana Young Africans na Azam FC, kijana ambaye amekuwa na performance kubwa, kijana ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri sana, na kwa taarifa ambazo zinazidi kujiri na kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba mwamba huyo za chini chini ni kwamba tayari amesaini mkataba wa miaka 2 katika kuvaa uzi wa wananchi mwishoni mwa msimu huu. Gibril Sillah ambaye yeye yupo tayari kwelikweli kuhakikisha anatua Jangwani, na nikwambie kwamba malengo ya Gibril Sillah ni kuhakikisha anacheza ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kitu kingine ni kuitwa katika timu ya taifa ya Gambia, na kwamba sheria ya kule Gambia ni kwamba mchezaji yeyote ambaye anataka kuitumikia timu ya taifa lazima awe anacheza na timu kubwa au anacheza timu kubwa, lakini pia anashiriki michuano mikubwa ikiwemo ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo Gibril Sillah hayupo tayari kweli kweli kuhakikisha kuendelea na wana Chamazi. Hivyo yupo tayari kuondoka Chamazi ifikapo mwishoni mwa msimu au dirisha dogo la usajili ili aweze kutua katika mitaa ya Jangwani. Yupo spidi kweli kweli kuhakikisha anatua mitaa ya Jangwani. ENG.HERSI nayo yupo tayari kuhakikisha anapokea saini ya mchezaji huyo ili aweze kuongeza nguvu kubwa katika kikosi cha wananchi. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe, kulike, kushare pia na comment.